Ebana, leo hii Zari amejiita yeye ni Mungu wa kike wa Kiafrika. Si kwa maneno yangu bali ni maneno yake mwenyewe katika harakati za kujiwishi akiwa na furaha tele kweli kweli leo tarehe 23 ya mwezi wa 9. Jamani, ni birthday ya Zari. Leo ni birthday ya Zari. Sipati picha huko South Africa alipokuwa hapo ama Uganda, I don't know atafanya kitu gani, lakini unaelewa Zari hajawahi kuiacha birthday yake iweze kupita tu hivi hivi. Huwa ni lazima afanye jambo kama ambavyo tumezoea kuona katika miaka mingine, lakini pia hata mmojawapo tu katika familia yake ikiwa ana jambo lake ni lazima pambane katika kuhakikisha kwamba wanafurahia wote kwa siku hiyo. Na birthday ya mwaka huu inamwangukia akiwa kwenye mikono salama kabisa ya boyfriend wake Shakibu ambaye ni mume mtarajiwa kwa sasa, kutokana na kile ambacho alitujuza siku za hivi karibuni kwamba Shakibu amesema kwamba Sunna atatoa posa, yani muda si mrefu atakamilisha mambo yale ya awali awali ili mradi aweze kufunga ndoa, huku akimpromise Shakibu kumzalia mtoto wa kike kwa sababu hata huyo mume wake pia anatamani kupata mtoto wa kike. Kwa Zari ni shauku yake kuongeza mtoto wa kike mwingine, yani Tifa apate bana dada yake ama apate mdogo wake mwingine wa kike na mambo mengine kama haya. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli jamani, katika birthday hii mapema kabisa Zari ameanza kucharuka, lakini ameanza tu yeye kwa kutupostia picha mpya kabisa ambayo hatujawahi kuiona katika macho yetu. Hatujajua ameiposti ama amepiga lini hizi foto, lakini ni moja ya kati ya picha pambe. Alafu cha ajabu Zari mwaka huu umekuwa ni tofauti. Unafahamu katika miaka ya nyuma anaanzaga na pre, yani kabla ya tarehe 23 tayari kuna mambo huko nyuma ambayo anayafanyaga kama ni pre, watu wanaanza kumuisha, anaanza kujiposti waiting for my birthday na kadhalika, lakini mwaka huu amenyamaza kimya kiasi cha watu kusahau hata kama mwezi huu kuna birthday ya Zari tarehe kama ya leo, tarehe ya 23. Lakini ndo hivyo, pengine tu ameamua kwa sababu sio kila siku ni Jumapili. Kila siku ina jina lake, ina tarehe yake na vitu vingine kama hivyo. Kwa Zari ameweza kuachia hii picha hapa huku akizua gumzo kutokana na caption yake ambayo ameidondosha mahali hapo, bila kusahau boyfriend wake Shakib naye amemposti kwa maneno ya kimahaba kweli kweli, amejimaliza kwa upande wa caption pale chini. Na ngoja nianze kwa Zari hapa, yeye alichokisema kupitia kwenye birthday yake. Ameandika ni African goddess was born today, her birthday to me. Akamtagi aliyemvesha na akamtagi mpiga picha wake. Yani anamaanisha kwamba Mungu wa kike wa Kiafrika amezaliwa leo. Mungu wa kike wa Kiafrika amezaliwa leo. Kwa nini Zari yeye amejiita ni Mungu wa kike wa Kiafrika? Ni kwa namna moja ama nyingine, ni kama anajaribu kutuaminisha kwamba anaamini hapa East Africa hakuna mwanamke mwenye namba ya followers kama yake. Ikiwa huko Bongo Hamisa Mobetto na Wema Sepetu wanatamani kupigana ngumi katika tu kuipata hiyo milioni 10, lakini huku Zari yeye anajiita kwamba ni Mungu wa Kiafrika kwa sababu ndo hivyo, yani kati ya wanawake yeye ndiye mwanamke ambaye ana followers milioni 11 kwa East Africa, yani ni mtu wa kwanza, huku akifuatia na Wema Sepetu ambaye kwa Tanzania ndiye namba moja yetu. Pengine hiko ndo ambacho kinampa kifua anazidi kujitapa na kusema kwamba yeye ni Mungu wa kike wa Kiafrika, kwa sababu unaelewa, yani unapotaja hilo jina kuna namna fulani hivi kuna ukuu ndani yake. Kwa hiyo yeye amesema hivyo na kusema kwamba amezaliwa leo, amezaliwa leo, akijitakia her birthday. Caption yake ni ina maneno machache sana lakini ni mazito, yani mazito kwa maana kwamba tayari ameshajiweka katika nafasi hiyo ya ukubwa, ya ukubwa, ya ukubwa kweli kweli, kwa sababu unapolitaja hilo jina hapo ni jina kubwa kweli kweli. Sasa amejilinganisha nalo yeye kwa maana kwamba hakuna mwingine yoyote wa kumpiku ama kulifikia hilo jina. Je, boyfriend wake ameizungumziaje hii siku? Ukienda kwenye Instagram page yake ya Shakib Cham ameposti picha mbalimbali kama 6 hivi kama sio 7 za Zari, lakini nyingine akiwa yeye Zari pamoja na yeye mpenziwe. Then akaandika her birthday queen, truly amazing and beautiful. I love you always and forever ever. Like to have you baby. Amemaliza hivyo kwa kimwambia kwamba heri ya siku yako ya kuzaliwa malkia, yani truly amazing and beautiful.
Yani kwamba wewe ni mtu ambaye unatisha sana na ni mzuri kinoma. Anamwambia nampenda kila siku na atampenda milele, huku akiona kama ana bahati hivi kuwa na yeye Zari. Kwa kweli, yani hapa ni kama ameokota dodo chini ya mpera. Ndo hivyo, yani ni kwamba ndio maana kuna wengi sana waelewi mahusiano ya hawa watu, kwa sababu wanaona kabisa yani da, mbona huyu mtu kama hakustahili, afanani, haendani na Zari. Lakini ndo hivyo, Zari anakuambia kwamba yeye kuna vitu vya kipekee ambavyo anaviangalia, na ndio maana hata wale matajiri akiwakataa wanakuwa wanakasirika. Ni kwa nini? Kwa sababu anamuona kama Zari ni mtu ambaye anadeserve kuwa na watu kama hao, matajiri, mahandsome kinoma, manini, lakini Zari anakuwa anawakataa, lakini wakati chaguo lake ni watu ambao ni wa kawaida tu, wana muonekano wa kawaida, wadogo wadogo, hata kama ni matajiri si hivyo, na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ndo hivyo, jamaa anakuambia atampenda milele. Na juzi kati tu hapa ni kama Zari alienda hivi ukweni. Yes, ni kama alienda ukweni kule Uganda, alikutanishwa na ndugu jamaa na marafiki wa huyu jamaa Shakibo. Kwa hiyo mambo ni bulbul kweli kweli, mahusiano yao yanazidi kupamba moto. Lakini ndo hivyo, leo ni siku ya birthday ya Zari, na Zari pale kwenye caption ama kwenye comment ya bibi wake ameweza kucomment, ama kwenye post ya bibi wake Zari ameweza kucomment akimwambia bibi wake, thank you my love, I love you so much baby. Amemwambia hivyo kwamba nashukuru mpenzi wangu, nakupenda sana baby. Hivyo yani mababy kama yote, makopa kama yote. Alianza kama masihara, lakini leo hii ndo hivi. Leo ni tarehe 23 jamani, naona bado ni kimya kimya huko, naona watu bado hawajaling'amua hili jambo, lakini ndo hivyo, Zari ameamua yani iwe ni ya upole upole, ya utaratibu. Ni tofauti na miaka mingine kama nilivyokujuza kwamba ni kuna namna fulani hivi huwa anaanza mbwembwe, yani hata kabla ya siku yenyewe. Na unafahamu kwa wenye huu mwezi bana kuna ma celebrate wawili ambao da hapa sasa ikipita hii ya Zari tunamsubiri Madam Wema Sepetu ambaye yake ni tarehe 28 na tayari ameshaanza mambo yake huku, hakika jina lake litaendelea kusikika mpaka siku ya tarehe 28 ikiwa zimebaki siku chache tu ili kuweza kuifikia. Lakini Ijumaa ya leo tunasubiri kuona Zari atachafua meza kiasi gani, kwa sababu si kawaida kuiacha siku yake iweze kupita hivi hivi. Na kupitia kwenye Insta story yake Zari ameweza kuriposti wishes kadha wa kadha ambazo marafiki zake wa karibu wameweza kumwishi na mambo mengine kama hayo. Kwenye comment huku wengi wameweza kumpongeza katika birthday yake hii. Mwingine akamwambia young and beautiful, wataiga hii tradition, wait and see. Hii nguo ambayo ameivaa Zari hapa ni nguo fulani vya Kiafrika, ndio maana amejiita kama yeye ni Mungu wa Kiafrika. Yaani ni kama kitenge kimechanganywa na kitambaa fulani, yani ametokelezea tokelezea Kiafrika, na hata alivyovaa kichwani na location, mandhari ama mazingira aliyoipigia hiyo picha, unaona kabisa ni bulbul kabisa, yani ameiwakilisha Afrika kisawasawa. Wengi sana wameweza kumuishi hapa, lakini wengine wamesema kwamba hiyo pia wanaweza kuiga, lakini hatuwezi kujua, pengine Zari kuna mtu amemwiga, maana siku hizi bado unaweza ukashangaa kitu kimefanywa, lakini baada ya siku mbili tatu ukaletewa picha na ukagundua kwamba kumbe iko kitu tayari kilishafanyika, kwa alioiga ni huyu. Mara nyingi sana huwa tunaonaga watu tunawasifia, lakini baadaye inakuja kuvumbuka kwamba kumbe huyo mtu aliiga. Of course kuiga si dhambi, ila unaambiwa ukijaribu kuiga, basi jaribu kukifanya kitu kikawa kikubwa ama kikawa kizuri zaidi ya kile. Unajua hata wanaofanya remix hawa ama hao ambao wanafanya copy za nyimbo ni sawa, mnafanya makubaliano kwamba anahitaji kuimba nyimbo ya mtu fulani, lakini ili isiboe, jitahidi kumpiku, yani usifanye kama kile, la fanya zaidi ya kile ambacho amekifanya, kiweze kuleta tofauti na ukubwa zaidi. Kwa hiyo ndo hata kwake yeye huyu Zari huenda akawa ameiga, lakini ndo hivyo amependeza na pengine amempita hata huyo mtu ambaye aliweza kumuiga, lakini ndo hivyo, hatuna uhakika juu ya hili, ila ndo hiki ambacho amekionyesha. Wengi wamependa ile vazi lake. Leo ni birthday yake, anatimiza miaka 42. Amezaliwa tarehe 23 mwezi wa 9 1980, huku boyfriend wake akitimiza miaka 31 Disemba. Una neno gani kwa kumwambia Zari katika hii ukurasa mpya wa maisha yake anaoanzia miaka 42, lakini bado mwenzio ana ndoto za kuolewa, ana ndoto za Kuongeza watoto. Jamani, maisha haya. Anyway, achilia komenti yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.